Sifa na utukufu ni kwa Yahawa Bahashem Yahawashi Bahashem Laka Kadash, ambapo Yahawa ni jina la Mungu kwa lugha ya zamani ya Kiebrania, kwa Kiingereza tunasema Ancient Paleo Hebrew.
Hawa Bashem Yahawashi Bashem Laka Kada
Hilo neno paleo linamaanisha vile vile ni ancient, yani lugha ya zamani au lugha ya kwanza. Unaona, lugha ambayo hata malaika wanaongea, kwa sababu kuna walokole wanakuambia unaponena ile abracadabra kadabra ndio lugha za malaika. Malaika bwana wanaongea Kiebrania. Hata Paulo wakati anaenda alikuwa anafanya anatoka au anaenda Damascus, pale ambapo Yesu alimtokea, Biblia imeandika aliongea naye kwa lugha ya Kiebrania. Unaona? Kwa hiyo lugha ya Kiebrania ndio lugha takatifu, au kwa Kiebrania yenyewe tunaita Zerashawani Kadash, the whole tongue, lugha takatifu. Unaona? Kwa hiyo Yahawa ndio jina la Mungu. Bahashem ni kwa jina la Yahawashai, ni jina la mnemuita Yesu Kristo bila kufahamu jina lake anaitwa Yahawashai, ikimaanisha mkombozi. Mkombozi wa kina nani? Mkombozi wa makabila 12 ya Israeli, ambao kwa hivi sasa tunawaita Manigro, Wahindi wekundu na Malatinas, bila kusahau Hispanics ambao ni watu wa Mexico.
Wekundu na Latinos.
Unaona? Na wengine ambao wamekuwa scattered kama sisi tupo huko Tanzania. Tuposema scattered lazima tumetawanywa katika mataifa yote. Unaona? Kwa sisi ndio wana wa Israeli wa kweli, na sisi ndio tuna ujumbe madhubutu katika hizi siku za mwisho. Hii ndio injili ambayo Yahawasha alisema itahubiriwa katika pande kumi za dunia. Ule mwisho ndio utakuja. Haya ndio yale mambo ambayo Yahawasha alikuwa anawaambia wanafunzi wake, kuna wengine hapa hawatakufa mpaka watakapomuona mwana wa Adamu akirudi mara ya pili. Ndio sisi sasa tumekuja. Kwa hiyo hii inamaanisha huu ndio mwisho. Kizazi chetu ndio kitauona mwisho. Kizazi chetu ndio kitauona utukufu wa Mungu katika taifa la Israeli. Sisi ndio kizazi ambacho kitaanzisha ufalme wa mbinguni. Unaona? Kwa hiyo hivi leo tutaenda kuongelea kitu tunaita laana za sheria. Ukienda kusoma kwenye kitabu cha Wagalatia, kitabu cha Wagalatia 4 mstari wa 3, Biblia imekwambia sasa tunaendelea kufafanua zaidi kwa nini wokovu ni kwa ajili ya wana wa Israeli tu, kwa sababu wao ndio walipewa sheria, wakashindwa kuzitunza sheria, wakawa chini ya laana za sheria. Kwa hiyo ilibidi Yahawashai aje afe, aje kwanza aishi chini ya sheria, afe chini ya sheria ili awakomboe waliokuwa chini ya sheria. Kwa kabla hatujaenda huko kote, ngoja tukaone.
Galatia 4 ngapi? 4. Lakini nasema ya kuwa mlisi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa bwana wa yote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamriwa na baba. Kadhalika na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia,
Tulipokuwa watoto, hiyo inamaanisha tulipokuwa hatujajua kwamba sisi ni wana wa Israeli, tulikuwa tunatumikishwa na kawaida za dunia. Upo kwenye Ukristo, upo kwenye uganga wa kienyeji, upo kwenye mambo ya kila aina.
hata ulipowadia utimilifu wa wakati,
Utimilifu wa wakati.
Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke,
Amezaliwa na mwanamke chini ya sheria, ikimaanisha kwamba kuna tendo la ndoa lilitendeka pale
amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria.
chini ya sheria. Kwa hiyo ilimpasa Yesu awe mtu kama mimi na wewe kwa 100%, awe na baba awe na mama kwa jinsi ya mwili, kwa jinsi ya sheria, ili awakomboe waliokuwa chini ya sheria. Kama Yesu angekuwa amezaliwa kwa nguvu za uwezo wa Roho Mtakatifu, asingeweza kutukomboa sisi, kwa sababu yeye angekuwa na uwezo juu yetu. Utasemaje aliishinda dhambi chini ya sheria wakati yeye alizaliwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu? Ilitakiwa azaliwe na mwili dhaifu kama yangu na yako, ili aishinde sheria, ili aweze kutukomboa. Kwa hiyo leo tutaenda kuangalia laana za sheria, na tumekuwa tukifanya masomo mengi kuhusiana na laana za sheria. Sasa hivi tutaenda kuangalia hususan kwa wanawake, laana za sheria kwa wanawake haswa, ili uweze kujua kwamba wanawake mnaowaita ni waita nini Wabantu.
Ndio wanasema kama kuna neno wanatumia mabinti Sayuni. Hebu tuende kwenye Kumbukumbu la Torati
28.
28 29. Hebu anzia kwanza Kumbukumbu la Torati 28 anzia 1 twende 15 afu 29.
1:15 na 29. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana
Utakaposikia sauti ya Bwana. Hapa ni Musa alikuwa anaongea na wana wa Israeli walipokuwa jangwani.
Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia.
Kwa hiyo hii ilikuwa ni kama vile ni sema ni agano au tunasema ni mkataba Mungu alikuwa anaingia na wana wa Israeli, ambao huu mkataba ulifanywa kwa kumwaga damu ya nini? Ya wanyama. Na kama ilivyo kwenye mkataba huwa kuna pande mbili. Ukivunja mkataba huwa kuna kuaga na penalty.
Consequences.
Na huu mkataba ulikuwa unasema kwamba wana wa Israeli wangezishika sheria zote na kumwabudu Mungu mmoja, wangekuwa juu ya mataifa yote, wangekuwa wao ndio wanakopesha wakopeshwe. Lakini kinyume chake kilitokea. Ukienda kusoma kwenye kitabu cha Danieli 9 kwamba wana wa Israeli walihalifu sheria ya Mungu, laana iliyoandikwa kwenye kitabu cha Musa ikawajia. Unaona? Kwa hiyo nenda 15.
Lakini itakuwa usipotaka kuisikia sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake nikuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata.
Na ukisoma Biblia wana wa Israeli hawakuzishika sheria kabisa hata kidogo. Ndio maana waliishia utumwani. Kwa hiyo baada ya zile nini? Baada ya zile baraka, laana. Kwa hiyo zile baraka hazituhusu tena kwa sasa hivi mpaka kwenye ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo tunasoma laana. Luka nani mstari wa 29.
Utakwenda kwa kupapasa papasa mchana,
Utakwenda kwa kupapasa papasa mchana
kama apapasavyo kipofu gizani,
kama apapasavyo kipofu. Hiyo inaenda na kwenye kutokujua wewe ni nani.
wala hufanikiwi katika njia zako,
Na wala haufanikiwi katika njia zako zote.
nawe siku zote utaonewa na kutekwa nyara,
Utaonewa na kuteka nyara, utumwa,
wala hapatakuwa na mtu wa kukuokoa.
wala hapata kuwa na mtu wa kukuokoa kusema bwana wewe warudishe wale maniga kule wanahangaika. Hakuna. Hakuna Umoja wa Mataifa, hakuna nini. Unaona, utaanza kuniambia kwamba utumwa ulifutwa au utumwa hujafutwa. Mpaka sasa hivi ni watumwa. Ndio maana wewe hauwezi kufanikiwa japokuwa una rasilimali nyingi. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu kinaitwa ukoloni mamboleo. Sasa hivi tupo tunaishi kwenye kitu kinaitwa ukoloni mamboleo. Mikataba isiyokuwa na nani na nyuma wala mbele, na uonevu mwingine mwingi, kwamba utaenda kwa kupapasa mpaka mchana. Mchana inamaanisha nini? Hata unapoletewa elimu ya kweli kwamba wewe ni mwana wa Israeli, hautaelewa bado. Huu hapa tunaongelea ni mchana. Nenda kwenye Isaya ya 3. Hii Isaya ya 3 sasa tukakuonyesha kwa nini wanawake weusi wanapenda sana mawigi. Kwa nini wanawake wetu wana nywele fupi na vipala, tunaita manini makomwe. Wana makomwe tofauti na wanawake wengine wote. Wahindi waoni wakiwa na makomwe, Waarabu waoni wakiwa na makomwe, hata Wanyarwanda tu waoni wakiwa na makomwe, watu wa Ethiopia waoni wakiwa na makomwe. Kwa nini? Na mataifa wanatengeneza hela nyingi sana kwenye hii sekta ya mawigi, mamilioni kwa mamilioni. Wachina wanakataga nywele zao kule, zinakuja kuuzwa huku na Wahindi. Wale wanaenda kuabudu miungu yao kwa kila mwaka wanakata nywele. Manywele yale unaletewa huku, manywele ya watu waliokufa yanakatwa unaletewa huku. Unaona? Tuanze hapo Isaya ya 3.
Kwa maana tazama, Bwana Bwana wa majeshi awaondolea Yerusalemu na Yuda egemeo na tegemeo, tegemeo lote la chakula na tegemeo lote la maji.
Unaona? Tegemeo hapa tunaenda kwenye ulinzi. Ulinzi wetu ulikuwa ni nani? Mungu mwenyewe, Yahweh Hashem Yashai. Sasa tukaondolewa hiyo tegemeo la chakula na kila kitu. Ndio maana njaa Kongo haiishi, njaa Afrika haiishi, njaa kusini mwa Amerika haiishi,
Njaa kwa manigo hawaishi.
na sehemu zote tulikosambazwa. Njaa hapa Tanzania haiishi. Mfumuko wa bei ndio kwanza umeanza. Tuendelee.
Mtu hodari na mtu wa vita, mwamuzi na nabii, mpiga ramli na mzee, jemedari aliye juu ya watu 50, na mtu mstahifu na mshauri na fundi aliye mstadi na mganga ajuaye uganga sana. Nami nitawapa watoto kuwamiliki na watoto wachanga kuwatawala.
Nami nitawapa watoto kuwamiliki na watoto wachanga kuwatawala. Hiyo ilikuwa inaenda kwa Esau. Esau alikuwa ni mzaliwa wa kwanza katika mwili, lakini katika roho Yakobo ndo alikuwa mzaliwa wa kwanza. Ndio maana alipokea baraka za mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo kiroho sisi ni wakubwa kuliko Esau. Kwa hiyo walio wachanga hapa inaongelea Esau, kwamba Mungu atatupa kwa walio wachanga, ni kwa Esau na mataifa wote. Mungu atatupa kwa walio wachanga nao watatutawala. Tuendelee.
Nao watu wataonewa, kila mtu na mwenziwe, na kila mtu na jirani yake. Mtoto atajivuna mbele ya mzee, na mtu mnyonge mbele ya mtu mwenye heshima.
Na mtu mnyonge ni nani? Esau. Mungu hamuweka mtu mnyonge kututawala.
Mtu atakapomshika ndugu yake ndani ya nyumba ya baba yake akisema, wewe una nguo, ututawale wewe, na mahali hapa palipobomoka pawe chini ya mkono wako.
Hiyo inaenda tukiwa kwenye nani, kwenye mikazo tunayopitia.
Mpaka umeenda kuomba mikopo wa.
Unaenda kuomba mkopo kwa Mwafrika mwenzako, unamwambia bwana, wewe utachukua hata kitanda changu tu, mimi nitalala chini na mke wangu. Tuendelee.
Basi siku ile atainua sauti yake akisema, mimi sitakuwa mponya watu, kwa maana ndani ya nyumba yangu hamna chakula wala mavazi, wala hamtanifanya kuwa mtawala juu ya watu hawa. Kwa maana Yerusalemu umebomolewa na Yuda wameanguka, kwa sababu ulimi wao na matendo yao ni kinyume cha Bwana,
Unaona? Sasa ukirudi kule kwenye Kumbukumbu la Torati 28:1, Mungu aliwaambia kwamba mkizishika amri hizi. Unaona hapa hawakuzishika. Unaona tunaposoma hapa Yuda hakuzishika amri na Yerusalemu hawakuzishika amri. Ndio maana hizi laana tunazozisoma zimekuja juu yao. Ndio maana mimi na wewe leo tunajiuliza kuna siku gani tutakuja tuendelee. Tuache kutegemea umagharibi. Biblia imesha kuambia kwamba Mungu kainua aliye watoto wachanga kututawala, huyo nani? Esau. Unaona, tuendelee.
hata wayachukize macho ya utukufu wake. Kuonekana kwa nyuso zao kwa shuhudia juu yao, wafunua dhambi yao kama Sodoma, hawaifichi.
Ukienda kwenye Biblia ya Kiingereza inakwambia they declare their sin like Sodom. Unaona, ukienda Marekani mtu kabisa anasema, ndio maana wanasemaga tunaita gay pride. Unaona mtu mwenye pride ni kwamba yani kwamba haoni aibu kuongea. Hiyo ndio hii they declare their sin like Sodom. Hapa ilikuwa inaenda kwenye ushoga. Kitu ambacho ukirudi Israeli zamani ilikuwa ni kitu cha kushangaza sana, unakuwaje shoga wewe? Lakini sasa hivi naenda magharibi, sasa hivi ndio wanawaita gay pride, kwamba ni fahari kuwa shoga, hatuna kitu cha kuficha.
Kwa nini ujifiche?
Rudia huo mstari tena.
Hata wayachukize macho ya utukufu wake. Kuonekana kwa nyuso zao kwa shuhudia juu yao, wafunua dhambi zao, wafunua dhambi yao kama Sodoma, hawaifichi.
Wafunua dhambi yao kama Sodoma, hawaifichi. They declare their sin like Sodom. Gay pride. Kongamano la mashoga duniani tena limekaribia, waga linakuwaga mwezi wa 6, linafanyikia pale Israeli, ndio makao makuu ya ushoga hapa duniani. Ndio huku ndiko tumefika. Zamani tu mwanaume wa Kiisraeli ulikuwa hauruhusiwi kuja kukaa na wenzako ukiwa hauna ndevu. Unaanzaje kwanza? Sasa hivi mpaka watu wanajitangaza, oh, mimi bwana ni shoga bwana, mimi nimebadilisha jinsia. Hebu tuendelee.
Ole wa nafsi zao, kwa maana wamejilipa nafsi zao uovu.
Ole, ole inamaanisha maangamifu, uangamifu, maombolezo na vifo. Ndio ole.
Waambieni wenye haki ya kuwa watakuwa heri, kwa maana watakula matunda ya matendo yao. Ole wake mtu mbaya, shari itakuwa kwake, kwa maana atapewa ijara ya mikono yake.
Ole wao ambao hawataki kutunza sheria. Wanajifanya wao kwamba tunaishi kwenye karne ya 21, tunaweza kufanya kitu chochote ambacho tunataka. Wanakuambia kwamba mimi I am the house of my own destiny.
Only God can judge me.
Only God can judge me. Kwamba mimi ndo naamua hatima ya maisha yangu inakuwaje. Mbona unaweza kuamua hatima ya maisha yako itakuwaje? Kwa nini usimuokoe mzee wako anayeumwa kisukari hapo nyumbani kwenu? Ili tuone kwamba wewe ni mwanaume. Au amua kesho uwe tajiri, tuone kama wewe una uwezo au wewe ni mwanaume. Kwa hiyo hakunaga kitu kinaitwa mimi naamua hatima ya maisha yangu. Au amua upotee kama Elia kama unaweza kuamua hatima ya maisha yako. Nina imani hakuna mtu anayependa kufa. Tuendelee.
Katika habari za watu wangu
Katika habari za watu wangu, hiyo inasema ni possessive pronoun, kwamba Mungu ana watu wake anaowamiliki.
watoto ndio wanaowaonea
Watoto ndio, huo ni Esau tena hapo.
na wanawake ndio wanaowatawala.
Wanawake ndio wanaowatawala. Kwa hiyo hapo ni combination mbili au ni muunganiko wa nani, watu wawili. Kwa hiyo wanawake wa taifa la Israeli ni majoint heir, ni watawala mtangamano na Esau. Kwa lugha ya Kiswahili kigumu, ni watawala mtangamano na Esau,
Wanashirikiana na Esau.
wanashirikiana karibu. Sasa hivi kwenye mahakama ya juu ya Marekani sasa hivi yule jaji mkuu ni mwanamke. Hiyo inakuonyesha kwamba wanawake wa taifa la Israeli na Esau wanatawala pamoja kutunyanyasa sisi. Kwa hiyo hapa Mungu alikuwa anaongea na wanaume wa Israeli kwamba wanawake wenu wanawatawala nyinyi. Mwanamke anakuambia kufika saa 2 nimekuona hapa nyumbani. Na unawahi. Au mwanamke wako yeye ndo ana benki account zote, wewe hata ujuage, anakupaga tu update.
Yeah.
Leo bwana imefika milioni 2.
Yeah.
Sio kitu kibaya kama mmeelewana, lakini kama ni kwa lazima sasa hapo, kwamba wewe ukiongeza mke wa pili mimi naondoka nyumbani.
Yeah. Yeah.
Au mmekorofishana kidogo tu anasema naenda kupumzika nyumbani kwanza. Naenda kwao. Unaenda kule kupiga magoti, jamani rudi nyumbani. Wanaume hapo ndio unakuwa umepotea.
Harmonize nalia tu, take me back, take me back.
Alafu ukiangalia na 100% za nyimbo zote za Bongo Flava tunawaimbia wanawake tu.
Mwanaume unachukuliwa.
Vitu special program zote hapa duniani ni kwa ajili ya wanawake.
Tunawashi pusi.
Kwa hiyo inamaanisha wanawake ndio nini to the guest of honor hapa duniani. Huu ni ufalme wao. Ukiongeza hapo mwingine ni Esau. Unaona, rudia mstari ni mzuri sana huo.
Katika habari za watu wangu,
Katika habari za watu wangu
watoto ndio wanaowaonea na wanawake ndio wanaowatawala.
ambao ni Esau na wanawake ndio wanawatawala. Na kuna ule mstari unasema kwamba nitafanya jambo jipya hapa duniani. Ngoja tuchukue huo hapa. Hiyo ni Isaya 65:17. Isaya 65:17. Sasa kwenye Kiswahili wameandika kwa namna ambapo hata Rose Muhando aliimbaga hapo. Utaiona ni kitu kizuri lakini ni kitu kibaya. Ngoja tusome wote kwa Kiswahili na Kiingereza uone. 17.
65:17. Maana tazama, mimi naumba mbingu mpya na nchi mpya, na mambo ya kwanza hayatakumbukwa wala.
Ngoja. Sio hapo. Inaonekana ni hapo hapo. Hapo ulipokuwa unasema ni ngapi?
65:17. Si mambo ya mbingu mpya
Kule tatu ngapi?
kule 3. Nilikuwa nishafika 3:12 naingia 13.
Ngoja. Nenda kwenye Yeremia 31:22. Yeremia ni Yeremia 31:22. Tutasoma kwenye Kiingereza na Kiswahili.
Yeremia.
31:22.
Hata lini utatangatanga, e binti mwenye kuasi?
E binti mwenye kuasi,
Kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanaume.
Rose Muhando alitamba nayo sana hiyo. Sasa mimi zamani nilikuwa naona vipi hapa? Kwenye Kiingereza ameandika how long will thou go about thou backsliding daughters? Sasa hii kwamba hem, rudia kwenye Kiswahili hapo anasema nini? Hapo sasa ilikuwa haimaanishi wanawake wa Israeli. Hii ilikuwa inamaanisha wanaume wa Israeli.
Hata lini utatangatanga, e binti mwenye kuasi?
Binti mwenye kuasi, sasa Mungu alikuwa anaongea na sisi. Kwa sababu inapoendelea huko naambia kwa nini nyinyi wanawake watawatawala mpaka lini?
Kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanaume.
Kwa sababu ya kutangatanga kwetu Mungu ameumba jambo jipya duniani. Kwa hiyo amemfanya. Kwa hiyo hili swala la mwanamke kututawala ni swala la Mungu amelifanya. Na hili amelifanya kwa sababu alikuwa anataka kutuadhibu sisi. Mungu alikuwa anataka aone kwamba wewe mwanamke wako akikutawala wewe utajisikiaje? Mwanamke wako wewe akinini? Mwanamke wako wewe akienda kutembea na wanaume wanne huko wewe utajisikiaje? Kwa hiyo kwenye Biblia ya Kiingereza anakuambia Yeremia 31:22 22 anakuambia how long will thou go about your thou backsliding daughter? For the Lord, ambaye ni Yahweh Hashem Yahushai, have created a new thing, yes, a woman shall compass a man. Kwamba mwanamke atakuwa mbele ya mwanaume, atakutawala wewe. Haimaanishi kumlinda. Mbona pale Rose Muhando ungemuuliza wewe mwenyewe mtatulindaje? Hawezi kukujibu. Hem, turudi kule
Yaani au ilikuwa inamaanisha, yani utamaanisha nyinyi mtatulindaje?
mtatulindaje nyinyi? Hem, rudi huko kwenye tatu.
Enyi watu wangu, wakuongozao wakukosesha,
Wakuongozao wakukosesha ambaye ni Esau na mwanamke.
waiharibu njia ya mapito yako. Bwana asimama ili atete, asimama ili awahukumu watu. Bwana ataingia katika kuwahukumu wazee wa watu wake na wakuu wao. Ninyi ndinyi mliokula shamba la mizabibu, vitu mlivyowateka maskini vi ndani ya nyumba zenu. Ni nini maana yake ninyi kuwaonea watu wangu na kuseta nyuso za maskini?
Ni nini
Asema Bwana, Bwana wa majeshi.
hapo anaongea na Esau sasa. Kwamba japokuwa Esau anatuonea, lakini na yeye asije akazani kwamba haya mambo hayataenda bila kuwa na nini? Kuwa na malipo yake. Unaona? Tuendelee hapo.
Bwana akasema tena, kwa sababu binti za Sayuni wana kiburi na kuenenda na shingo zilizonyoshwa.
Sasa hii binti Sayuni hapa alikuwa haongelei sisi wanaume, anaongelea binti Sayuni kama binti Sayuni. Unapokuwa unasoma Biblia unatakiwa uelewe muda gani ilikuwa inaongelea sisi, muda gani ilikuwa inaongelea binti Sayuni, muda gani ilikuwa inaongelea Esau. Hapo sasa ndio ukiwa na Roho Mtakatifu, sio hivi hivi. Tuendelee.
Bwana akasema tena, kwa sababu binti za Sayuni wana kiburi na kuenenda na shingo zilizonyoshwa na macho ya kutamani.
Kuenenda shingo zilizonyoka hivi. Ile wanaitaka kwa Marekani wana msemo wao wanasema wanaita thought. Unatembea unatikisika hivi. Alafu unakisika vile umejiangalia. Angalia tako.
Unaona Biblia ilivyokuwa ni point.
Na macho ya kutamani, wakienenda kwa hatua za madaha.
Macho ya hapo sasa kwa Kiingereza macho hapo ilikuwa inamaanisha yale makope wanayoweka, sio macho ya kutamani. Ngoja turudi hapo kwenye nani. Hapo mpaka unasoma na Kiingereza ndio uelewe. Ni tatu ngapi hiyo?
3:19, 16.
Anakwambia moreover the Lord, ambaye ni Yahweh Hashem Yashai, says, behold the daughter of Zion ya haughty. Unapokuwa haughty ni kiburi. Anakwambia ni walk with stretched forth neck hivi. Ukikuangalia naambia usinishushue. Linakwambia wanton eyes, makope yale yamekaa hivi. Likope limewekewa hapa limekaa hivi la kunyofoa usiku, akikaa usiku kwenye dressing table ananyofoa hivi. Hizo ndo wanton eyes. Alafu kwa unaongea nao linapepesa pepesa macho. Hivyo ndio unajua limalaya hili. Limalaya kwanza unaanza kulijua macho lilikuwa na pepesa pepesa macho na masauti yao yale kwa ya kukwaruza.
Pombe kali.
Tuendelee.
Wakienenda kwa hatua za madaha.
Mincing, anasema kwamba walking and mincing as they go. Ndio ile wanaitaga catwalk.
Mamisi. Kati.
Natembea hivi. Kama kale kuna kademu kamoja hapo hapo Rufaa kanaitwa kanani, kanaitwa Kacharity. Kanatembeaga hivi kabisa yani. Mpaka kuna siku Drizo, kuna siku akasema hii ni catwalk kabisa. Yaani ukiangalia kabisa unaona huyu kama bakiza tu kidogo tumweke kwenye ile floor ya mamisi wanatembeaga hivi. Tuendelee.
Na kuliza njuga kwa miguu yao. Basi kwa hiyo njuga unajua ni nini? Vile wanapovaaga wanacheza ngoma.
Wanavaga vile wana vikuku.
Sasa wacheza ngoma zile si zinakuwa zinaliaga zile.
Sasa hivi si wamevimodify.
Waza hivi ni vikuku wanabiliza.
Sasa hivi wamemodify wale ila Biblia hata vikuku.
Na kuliza njugu kwa miguu yao, njuga. Basi kwa hiyo Bwana atawapiga binti za Sayuni kwa pele za utosini.
Mbele za utosini sasa hapa ndio point. Makomwe. Anasema therefore the Lord, ambaye ni Yahweh Hashem Yashai, with might with a scabby. Ndio sawa na kuliva na ukoma. Kuna ukoma msafi na ukoma ugonjwa. Kuna scabies ambayo ni kama walionayo binti za Israeli, makomwe, unakuta nywele zimeanzia huko. Hiyo ndio scabies. Unakuta kama nani mke wa Will Smith sasa hivi amenyoa kwa nini? Nywele zake zilianza kunyonyoka hapa katikati. Akanyoa. Hiyo ni Biblia, hiyo tunaita ni Bible prophecy. Kwa hiyo hii inakutambulisha kwamba wanawake, tunasema wanawake weusi au tunasema wanawake wa kiniga, wa kinigro, tunasema Negro descent, ambao kwa huko Afrika tunaita Wabantu. Alafu ukienda kule Ulaya kuna Malatina na Native America ambao wao wana nywele ndefu. Na wanawake wetu wangetakiwa wawe na nywele ndefu kama wale wenzao. Lakini kwa sababu hao yani hao uovu wao ulizidi wale manozani. Unaona? Ndio maana Mungu akaamua kuwatandika hivi. Ndio maana yani kwamba hiyo kununua mawigi hamna nywele. Ndio maana unaambiwa kwamba yani wanakuambia kwamba fahari ya mwanamke ni nywele zake. Kwamba the glory of a woman. Ngoja tuone hapa. Hii ni Wakorinto wa kwanza 11. Nenda kwa Wakorinto wa kwanza 11. Usome 7 na 15 na 10 na 10 na 15.
Wa kwanza 11, 7 na 15. Je, nilifanya dhambi kwa kunyenyekea ili ninyi?
Wakorinto wa kwanza 11 soma 7.
Kwa maana kweli haimpasi mwanamume kufunikwa kichwa.
Haimpasi mwanaume kufunika kichwa. Kwa mfano umekuja kuhubiri hapo una kofia.
Kwa sababu yeye ni mfano wa utukufu wa Mungu, lakini mwanamke ni utukufu wa mwanamume.
Wa Mungu, Utukufu wa Mungu. Hapo ndio unakuja kwenye concept sasa. Mungu alitunyang'anya wanawake wetu akampa Esau. Kwa sababu wanawake wetu ndio utukufu wetu. Unaona? Ndio maana kuna Elder Apostoli kwa anasemaje kwamba kwa mfano kama huu utumwa tulipokuwa utumwani, Alafu wanawake wetu walikuwa wanatutii, wako pale wanatusikiliza, jamani, umetoka shambani nini na nini, ni maji ya moto. Utumwa ungekuwa mrahisi ule. Yaani kama mtu unaenda kutandikwa huko, lakini ukija mwanamke wangu fresh, mwanamke mzuri, ana nywele mpaka huku. Utumwa ungekuwa mrahisi. Tena ingewezekana tusingeamka kabisa, tungeendelea kuishi utumwani. Sasa hivi tuma mtu hataki kuamka huko. Maana unakuta lininga lina mwanamke kako liko TikTok. Wanacheza na katoto wameshikilia. Unaona kabisa hapa hamna mtu hapa. Eh? Yaani wanawake wao wana play, yaani wanacheza part kubwa sana kumfanya maisha mwanamke awe mwanamume awe mazuri, sababu wanawake ni utukufu wetu. Unaona Luka 10:15.
Lakini mwanamke akiwa na nywele ndefu ni fahari kwake,
Mwanamke akiwa na fahari ya binti Sayuni ni nywele zao ndefu. Sasa hivi zimeenda wapi? Eh? Endelea hapo.
kwa sababu amepewa zile nywele ndefu ili ziwe badala ya mavazi.
Huku anasema for her hair is given her for a covering. Lakini huku anakwambiaje? Scabies. Makomwe. Unaona? Kitu kidogo kama makomwe yameandikwa kwenye Biblia kama unabii. Na hiyo imeandikwa hapo kwa makusudi ili kuweza kuwafahamu Israeli ni kina nani. Wakina nani hapa duniani wanatembea wana nini vipara? Eh? Hawana nywele. Duniani Mungu, ukiona huku tumetoka Wakorintho, duniani Mungu aliwaumba wanawake wakiwa na nywele ndefu wote. Sio makomwe yamefika mpaka huku. Hiyo ni aibu. Ndio maana unaona mwanamke yuko lazi atumie 100,000 kufunika kichwa chake kwa sababu wameumbwa hivyo. Wanavaa mawigi kwa nini? Kwa sababu wameumbwa hivyo. Hiyo ndio nature yao. Maadui zetu wakaona hivyo wakafanya hiyo kuwa nini? Kuwa ni multi billion dollar industry. Wanatajirikia huko. Hapo utaona na mambo mengine tutaendelea hapo utayaona. Tuendelee.
Na Bwana ataifunua aibu yao. Siku hiyo Bwana atawaondolea uzuri wa njuga zao na kaya zao na pete za masikio na vikuku na taji zao na dusumari na mafurungu na vitambi na vibweta vya marashi na matalasimu.
Hebu ngoja hapo. Hebu ngoja hapo. Ngoja hapo. Hapo ni kwenye vitambi ni wapi hapo?
19
Anasema kwamba
anzia 18.
19, mtu endelee.
Na pete za masikio na vikuku na taji zao na dusumari na mafurungu na vitambi na vibweta vya marashi na matalasimu
Kwa zamani wanawake wetu walikuwa wanapendeza. Walikuwa ni warembo. Hivi vyote hivi ni urembo tu wa mwanamke ambao anatakiwa awe nao. Tuendelee.
na pete na azama na mavazi ya sikukuu na debwani na shali na vifuko na vioo vidogo.
Umefika wapi hapo? Ngapi hapo?
23.
23 hapa anakuambia and the hoods. Hood ni nini? Mwanamke hatakiwi kuacha nywele zake, ni fahari yake, lakini kwa mume wake. Hatakiwi si kuziona. Hii hood ni kitu ambacho kinakukava. Hapa kwenye 23 wanasema na hoods. Wanawake wa Israeli
Na viremba huko wamesema na viremba.
walikuwa hutakiwi kuacha kichwa lako tu. Ulikuwa unavaa ile wanaita nini? Walikuwa hawavagi bonnet. Wanaita head covering, una cover nini yako. Tuendelee.
Na vioo vidogo na kitani nzuri na viremba na utaji. Hata itakuwa ya kuwa badala ya manukato mazuri kutakuwa na uvundo.
Mvundo. Huku anakuambia kwamba and it shall come to pass that instead of sweet smell there shall be stink. Watakuwa wananuka. Unaona? Wanawake wa Kiafrika ndio wanaongoza kwa kunuka. Unakuta mwanamke ananuka kishenzi yani. Haogi, afanyeje, ajilembi, afanyeje. Watu wanakuambia downstairs pananuka. Ana infection za kila aina. Yaani kuishi na mwanamke siku hizi imekuwa yani ni adhabu baadhi ya wanawake. Hiyo ni laana, moja kati ya laana. Tuendelee.
Na badala ya mshipi kamba, na badala ya nywele zilizosukwa vizuri upaa.
Huo ni umaskini. Upaa. Baldness. Hakuna nywele. Makomwe. Tuendelee.
Na badala ya kisibau mavazi ya kigunia, na kutiwa alama mwilini kwa moto badala ya uzuri.
Watu wako waume wataanguka kwa upanga na mashujaa wako vitani.
Na huko aliongelea kuhusiana na vitambi. Unakutana na mwanamke wa Kiafrika, yani utaweza kudhani unakutana na jigolila. Mwili haujulikani unaanzia wapi, unaishia wapi. Kama mwanamke unakutaga yako hivi, yamenenepea huku juu. Nilikutana naye jana tu. Huko hivi. Anatembea hivi huku amejaa huku. Kama lina nini? Au anakuambia instead of a girdle length, instead of a well set hair baldness, instead of a stomach, a girdle of sackcloth. Unavaa nguo, unavaa mtumba. Nywele za nguo za wanawake siku hizi ni 2000 tu. Mwanamke akienda na 30,000 nani usido kule.
Anarudi na gunia la nguo.
Kwa hiyo tumeishia hapo.
Hii ndio imeisha. Watu wako waume wataanguka kwa upanga na mashujaa wako vitani, na malango yake yatalia na kuombeleza, naye atakuwa ukiwa, atakaa chini. Nne ishia hapo.
Hem, tuende sasa Hosea ya pili. Tukasome Hosea ya pili. Sasa hapa tulikuwa tunaongelea wanawake wetu. Tukamwongelea sasa mwanamke wa Mungu ambaye ni wanaume. Mwanamke wa Mungu ni wanaume wa taifa la Israeli. Tunaposemaga mwanamke wa Mungu taifa la Israeli lote tunakosea. Mwanamke wa Mungu ni wanaume wa taifa la Israeli. Na mwanamke hautakiwi kuwa nabii. Mwanaume ni unatakiwa uwe nabii au kuhani. Maana kuhani na nabii vitu kitu sawa, ni vinafanana, vinaendana. Yamne, kabla ya hapo nenda kwanza nani? Nenda kwenye nani? Nenda kwenye Ufunuo wa Yohana 21. Ngoja. Nenda kwenye Ufunuo 21:3.
21:3. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye
Huku anakuambiaje? Oh, niende. Maskani ya Mungu ni pamoja, ipo pamoja na wanadamu. Hapo wamechakachua. Ngoja tuende, hii ni Ufunuo wa Yohana 21, Revelation kwa Kiingereza sasa 21 and 3. Anasema, and I heard a great voice out of heaven saying, behold the tabernacle of the Messiah. Maskani ndo tabernacle the Messiah is with men. Unapoongelea maskani unamaanisha nini? Kila kitu kinachohusiana na Mungu kina wanaume. Wanaume wapi? Wanaume wa taifa la Israeli. Unaona? Na kwenye ufalme wa mbinguni Mungu atakuwa na dili na wanaume, wanaume watakuwa na dili na wanawake. Hiyo ni oda. Kila kitu lazima kiwe na utaratibu wake. Ngoja hapo twende tena kwenye hiyo, ni ipo ni Ezekieli. Ngoja ni Ezekieli 34:31. Ezekieli 34:31. Kwamba maskani ya Mungu au the tabernacle of the Messiah is with men. Ufalme wa mbinguni. Unapo ndio maana Yesu akamwambia ufalme wa mbinguni huu ndani yenu, ikimaanisha hii elimu ya maandiko. Yaani sisi tulipoipata hii elimu ya maandiko, huu ndio ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo ufalme wa mbinguni au maskani ya Bwana ipo na wanaume. Uelewa wa Biblia upo na wanaume. Twende hapo.
na ninyi kondoo zangu, kondoo za malisho yangu,
Kondoo za malisho yangu, manabii.
ni wanadamu, na mimi
Hapo amedanganya tena.
ni Mungu wenu, asema Bwana Mungu.
Jamaa sijui alikuwa ametumwa kuja kuchakachua, anasema and ye my flock, hiyo ni Ezekiel 34:31. And ye my flock, the flock of my pasture are men. Sio wanadamu, are men, and I am your God, says the Lord. Yahweh Hashem Yahushai. Kwamba the flock of my pasture inamaanisha kwamba anaowalisha Mungu ni wanaume. Anawalisha nini? Uelewa wa maandiko. Unapoelewa maandiko unakuwa nani? Unakuwa kuhani, unakuwa nabii. Hiyo inamaanisha, kwa maana nyingine inamaanishaje? Kwamba Mungu anadili na wanaume tu wa taifa la Israeli.
Kwa hiyo unapoenda kuangalia mwanamke wa Mungu ni nani? Taifa la Israeli. Wanawake wetu ni nani? Wanawake kama unaowajua wewe. Wao wako chini yetu, sisi tuko chini ya Mungu. Kwa hiyo tulipomwasi Mungu, Mungu akatunyang'anya wanawake wetu akampa Esau. Ndio maana sasa hivi ukienda Marekani wanawake wa kinini wa Kiafrika wanaoishi Marekani, wana wa Israeli, wanawake wa Kiafrika au tunasema Waniga, yaani anaweza akakuacha wewe akaenda kuwa na, kwani wewe ni wa nini?
Yeah.
Kwa mfano mzungu akituma tu message anaacha kila kitu anakuacha wewe. Au hata sasa hivi akija mzungu anamchukua mke wako.
Tufanya nini?
Utafanya nini? Au tuseme Bill Gates aje hapa anashindwa kumchukua mke wa Kikwete?
Mm. Mm.
Na Kikwete hakuna kitu anaweza kufanya. Kwa hiyo wanawake wetu wakapewa nani? Esau, kwa sababu wanawake wao wanafuata power. Kwanza hata Mungu sio kwamba aliwatengenezea akili fulani, wanawake wao wanafuata sehemu kuliko na nguvu. Yaani hata sasa hivi Mchina akiwa na nguvu wanawake wataenda huko tu. Wanawake ndio wako hivyo.
Mm.
Ukiwa na nguvu hata darasani, lile jamaa lenye nguvu darasani ndio wachukua wanawake wote. Nguvu zipo za aina nyingi, hata linaofaulu sana lina nguvu katika namna hiyo.
Nguvu ya uchumi.
Lenye pesa lina nguvu.
Mm.
Wanawake wanafuata sehemu ambapo yani anazidiwa.
Ah.
Sasa wewe mnalingana naye sawa, akakupiga teke wewe mbele ya mke wako, unataka kuheshimu mke wako, kuheshimu nini?
Anakaa sehemu ambayo anahisi yeye atakuwa salama, sehemu yenye security.
Atakuwa salama. Ndio maana kuna yule msemo wa Kiingereza anakuambia women are comfortable creature.
Mm. Pendi shida.
Wanawake kuumba kwa shida za nini?
Shida za nini?
Ndio maana mwanamke ukikuona tu ahadi zako zimekuwa nyingi anakuacha.
Mm.
Wewe ushakuona rafiki yako amekuacha kwa sababu maisha yako yamekuwa magumu? Hamna. Kwa hiyo sisi tulivyomwasi Mungu, Mungu akachukua wanawake wetu akampa adui yetu.
Mm.
Na moja kati ya viashiria kwamba sisi tunawatawala ni tukichukua wanawake wenu. Zamani ndio ilikuwa hivyo, watu wakiwatawala wanachukua wanawake wenu.
Mm.
Wanawake wale wazuri wanachukuliwa. Kwa mfano kama ile jamaa ilimchukua Esther.
Mm.
Esther alikuwa ni mwanamke mzuri, sema mkuu kuna kajamaa mtaani kanampenda.
Mm.
Kanajichanga changa akapata hela kakamuoe. Akachukuliwa Esther. Akaenda huko kuwa kulala kwenye chumba cha mfalme.
Mm.
Mfalme anamfanyia anavyotaka yeye.
Kenda kuwa concubine.
Wazungu wanakuambia bed wench.
Mm.
Mfalme anakuita akiwa anataka kusex na wewe. Hakuna namna nyingine mnaweza mkaongea kwamba tunawatawalaje hawa watu. Nadhani Esther alikuwa pale kuongelea kwamba bwana tunatawalaje hapa. Hakuna. Hata maelekezo Esther alikuwa anapokea kwa Mordekai.
Mm.
Alikuwa hajui nini afanye.
Alikuwa hajui chochote afanye. Alikuwa anapelekwa tu, kafanya hivi, kafanya hivi.
Kuna watu wengine wanaongelea bwana Debora alikuwa ni mwamuzi wa Israeli. Hicho kilikuwa ni kipindi chetu cha aibu.
Mm.
Kutawaliwa na wanawake ni aibu, sio swala ambalo unatakiwa lilete mezani. Mbona Debora alikuwa ni mwamuzi wa Israeli, tena Mungu alikuwa anamtumia. Mungu alikuwa anamtumia kwa sababu wanaume mlikuwa wanawake wote. Mnaogopa, mmejificha. Sasa Mungu afanyeje? Kuna wengine tena wanasemaga Debora sijui na Milika.
Eh.
Debora na Milika wapi? Wanaume wote mlikuwa mmekuwa kama wanawake, sasa afanyeje? Anamuona mwanamke huyu at least ana ujasiri kuzidi wewe. Sasa unataka afanyeje?
Eh.
Kipindi chetu cha aibu hicho. Paulo nadhani mwanzoni kwa ufalme wa mbinguni kutakuwa kuna makamu wa rais la kike pale, tunaenda kusikiliza linatuambia nini? Hakuna mambo kama hiyo.
Wanawake wote watakuwa nyumbani.
Nyumbani kazi yenu kuzaa na nani na pleasure. Kuzaa na mapenzi.
Eh.
Hiyo ndio pleasure, ndio. Hilo neno ukienda kuangalia kwenye mzizi wa, au tunasema etymology origin, ambapo kuna elimu kubwa katika kujua mizizi ya maneno.
Mm.
Hilo neno wanawake linatoka kwenye neno servant, kijakazi. Kijakazi uliye na heshima kidogo, kwa sababu wewe ni mwana wa Israeli.
Mm.
Hautalingana na kijakazi wa taifa jingine, utakuwa na kaheshima kadogo. Kama Sara tu.
Mm.
Yaani Sara pia ni mfano halisi kabisa. Wewe utakuwa juu ya makonkobaini wa nani, kwa sababu concubine ni mwanamke wa taifa jingine.
Mm.
Unaona? Huyo ndo concubine. Alafu hiyo ndo definition ya concubine halisia.
Mm.
Concubine ni mwanamke wa taifa jingine, hasa hasa huwa inaweza kuwa umemuoa kwa sababu mbalimbali, lakini mara nyingi huwa inakuwa ni vita.
Mm.
Tukiwashinda nyinyi vita, tunachukua wanawake wenu. Kwenye ufalme wa mbinguni tutakuwa tumewashinda mataifa mengine yote, tuchukua wanawake wao.
Wanakuwa concubine zetu. Wale wana wa Israeli wote, wanawake wa Israeli wote watakuwa ni wife. Kuna wife afu kuna concubine, watakuwa ni mawife. Unaona? Chini yao kutakuwa na hawa. Watakuwa wanaweza kuwatuma nifuatie maji. Hautaweza kuingilia. Au ukuta amemtesa kidogo uweze. Lakini unaweza kama basi mtese je, kama labda ndio kanakupa furaha kale, mwambie usimguse. Kwani nani atakuja kukuuliza blaza kwako?
Yeah.
Naambia bwana huyu mwache. Mwacheni huyu, mnitengeni, wateseni wengine wote lakini huyu nitengeni.
Yeah.
Hata Abrahamu angeweza kufanya hivyo, wewe bwana vipi wewe Sara?
Yeah.
Lakini Abrahamu hakufanya hivyo kwa sababu ya maandiko. Hiyo ilikuwa inawakilisha ufalme wa mbinguni, nini kinatokea? In generally. Lakini inaweza katokea kesi moja moja umekapenda ka mwanamke ka Kinyarwanda huko. Naambia mimi msinigusie mwanamke wangu. Watafanya nini? Wao sasa hivi si wanatawala na Esau.
Yeah.
Nizamu yao hii. Yeah? Twende kwenye Hosea hapo. Tukaongea sasa mwanamke wa kiroho sasa ambao ni wanaume wa taifa la Israeli.
Hosea 11.
Hosea 1, Hosea 2, Hosea 2. Tukaone Hosea 2. Mungu anavyolalamika. Sio kwamba Mungu analalamika, yaani Mungu ndio Mungu alalamiki. Mungu anakuonyesha. Tuendelee, tuanzie Hosea 1. Hosea 2:1.
Waambieni ndugu zenu wanamume
Waambieni ndugu zenu wanaume.
ami na ndugu zenu wanawake buhaba, msihini mama yenu, msihini.
Upo ngapi?
2, Hosea 2.
Tuendelee.
Msihini, kwa maana yeye si mke wangu wala si mume wake, na ayawekee mbali mambo ya uasherati wake yasiwe mbele ya uso wake.
Yeye si mke wangu. Kwa hiyo hapa Mungu anasema kwamba mimi, anasema kwamba yeye sio mke wangu na mimi sio mume wake, inamaanisha kwamba Mungu alilipa talaka taifa la Israeli. Ni sawa na wewe unapompa talaka mke wako lakini hana pa kurudi.
Yeah.
Hana kwao, hana rafiki, hana nani, anaenda kutangatanga mitaani. Ndio sisi sasa. Mitaani ipi mataifa haya tuliko sambazwa? Tumepewa talaka na Mungu kwa sababu ya uasherati. Babu zetu walikuwa wanaabudu miungu mingine. Ukienda kusoma kwenye sheria unaambiwa unatakiwa kumwabudu Mungu peke yake ambaye ni Haba Hashem Yashai. Wakawa wanaabudu Ashera, wakawa wanaabudu Baali na miungu mingine mbalimbali. Kwa hiyo kilichotokea Mungu akatupa talaka. Tuendelee.
Msihini mama yenu, msihini, kwa maana yeye si mke wangu wala mimi si mume wake.
Yeye si mke wangu. Na tumeshaona hapa Mungu anaodili nao ni wanaume wa taifa la Israeli. Kwa hiyo hapa Mungu anaongea na wanaume wa taifa la Israeli.
Wanaume wa Israeli. Na ayawekee mbali mambo ya uasherati wake yasiwe mbele ya uso wake, na mambo ya uzinzi wake yasiwe kati ya maziwa yake, nisije nikamvua nguo zake akawa uchi.
Nisije nikamvua nguo zake akawa uchi. Yaani Mungu nguo ni nini? Nguo ni covering. Inakustiri heshima.
Heshima.
Kwa hiyo Mungu alitutolea heshima yetu yote. Ndio maana sasa hivi wewe tumefika sehemu tumeshushwa mpaka tunaitwa manyani tukienda huko Ulaya. Kwa sababu ya kitu kimoja tu, kwenda kinyume na sheria za Mungu ambazo huko kanisani sasa huko mnakoendelea kuzini. Ndio maana itafika sehemu Mungu ataanza kuwaadhibu, ataleta adhabu yake. Hiyo ndio watu wanaita kiama. Kwa sababu hata tuongeeje, wana wa Israeli hawataacha kuzini. Haya makanisa tunaita harlot house, kama ile hapa iliyopo nyuma yangu. Nyumba ambazo unaenda kufanya uasherati huko. Unaenda kuabudu miungu mingine. Tuendelee.
Nikamweka katika hali aliyokuwa nayo siku ya kuzaliwa kwake, na kumfanya kama jangwa,
Na kumfanya kama jangwa.
na kumweka kama nchi kame, na kumfisha kwa kiu.
Hiyo inaitwa ni desolation kwa Kiingereza. Nakuwa jangwa, hauna rafiki, hauna nani, hauna pa kwenda, hauna msaada wowote.
Tengwa.
Na kumfisha kwa kiu, hiyo inaenda kwenye maarifa. Kuanzia maarifa ya kujua wewe ni nani mpaka maarifa makubwa ya kujua maandiko na nabii.
Lack of knowledge.
Tulinyang'anywa kabisa. Ndio maana kuna ile mstari unasema my people are destroyed for lack of knowledge. Sijui ni Hosea hii 4:6. Unaona? My people hiyo inamaanisha ni kimilikishi, kwamba Mungu ana watu fulani ambao wataangamia kwa kukosa maarifa. Ndio hapa sasa tunaenda. Kwa nini tunaangamia kwa kukosa maarifa? Kitu cha kwanza ni kwa sababu tulizini. Sisi kama wake wa Mungu
Ulizini na mataifa.
Tulizini na miungu ya mataifa. Mpaka ilifika sehemu wana wa Israeli wakasema si Mungu aliyetutoa Misri bali Baali. Wakawa wanatengeneza miti kama ili iliyowafunika. Ukienda kusoma sijui ni kitabu gani nimesahau, miti kama ili iliyowafunika ili Mungu asiwaone wakiwa wanaabudu miungu mingine walivyo wajinga. Tuendelee.
Naam, sitawaonea rehema watoto wake
Sitawaonea rehema watoto wake, ndo sisi sasa. Ndio maana hapa tunakuambia babu zetu. Kwa hiyo babu zetu walivyozini, sisi Mungu hakutuonea rehema kwa sababu sisi hatukuwepo. Wewe unasema sisi zamani hatukuwepo. Hapa sasa unaambiwa sitawaonea rehema watoto zake, ambao watoto wa babu zetu ndo yani watoto wa babu zetu ndo babu zetu. Ndio ile Mungu anasema kwamba usiabudu miungu mingine kwa maana mimi ni Mungu mwenye wivu, hupatiliza uovu wa baba kwa wana. Yule mwana ndo wewe. Wewe si umefanya dhambi, ule mwana unayekuja mbele kizazi cha nne unakuja wewe mwenyewe.
Yeah.
Yaani unakuja wewe mwenyewe kuja kuishi ile ule uovu. Kwa hiyo hawa wana wanaongelewa hapa ndio sisi. Yale majamaa yaliyokuwa yanaenda kinyume na Musa jangwani ndio yaliyokuja akaenda na utumwani.
Yeah.
Hayo hayo. Tuendelee.
Kwa maana ni watoto wa uzinzi,
Ni watoto wa uzinzi.
maana mama yao amezini.
Mama yao wamezini.
Yeye aliyewachukua mimba ametenda mambo ya aibu. Maana alisema, nitafuatana na wapenzi wangu wanipao chakula changu na maji yangu, sufu yangu na kitani yangu.
Unaona? Unaona ilifika sehemu akasema si Mungu aliyetutoa Misri, si Mungu aliyetupa shibe hii, si Mungu aliyetupa hili taifa, si Mungu aliyetupa haya maisha mazuri tunaoishi, bali ni wapenzi wetu ambao ni yale miungu mingine ya mataifa mbalimbali. Walienda kwenye miungu ya Moabu, miungu ya Ishmaeli, miungu ya Hamu. Ndio maana unakuta sasa hivi wana wa Israeli wengi ni machawi. Hiyo unaabudu miungu mingine. Hata kwenda kanisani huo nao ni uchawi. Unaona?
Basi kwa ajili ya hayo, angalia, nitaiziba njia yako kwa miiba.
Unaona? Mtu anapokuweka hii ni kwamba ni vikwazo vya uchumi. Kwa maana nyingine, vikwazo kila sehemu, kila idara ya maisha.
Miiba tu.
Ukiamua ufungue haka nani ushangaa ni nini. Ukipata maisha mazuri tena ushangaa kisukari imekungojea huko, mke wako anafanya mapenzi na vijana wadogo. Wewe ni profesa sijui una magari mangapi, lakini mke wako ni kicheche hapa mjini. Hiyo ni miiba. Una hela lakini wewe ukienda baa unakuwa unawaza mke wako huko tu anamnani.
Kama umaskini utakuwa, mke wako atakuwa.
Kama mke wako hata kuua magonjwa atakuua.
Ni miiba tu.
Hakuna mtu asiyekuwa na tatizo hapa hasa wa Afrika. Unaweza kukuta mahesabu kabisa limekufa likiwa lizima kabisa. Lakini hapa Afrika huwa na matatizo umekuwa nani? Au litoto lako tu yamekuwa haeleweki.
Mtoto wako ya kike atapata mimba, atazaliwa nyumbani, atapata stress.
Tuendelee.
Nami nitafanya kitalu juu yake, asipate kuyaona mapito yake. Naye atawafuata wapenzi wake, lakini hatawapata. Atawatafuta, lakini hatawaona. Ndipo atakaposema, nitakwenda nimrudie mume wangu wa kwanza.
Unaona? Tunaenda sijui kwenye baraza gani, sijui Umoja wa Mataifa tukatafute Human Rights Watch, wanaitaga Human Rights Watch. Unaenda UN, unaenda kulalamika UN kwamba mbona bwana huko Ukraine wa Afrika wanaonewa sana. Mbona bwana wa Afrika wa Marekani wanaonewa sana. Mbona bwana sisi tunaonewa, mikataba hii yote ni ya fake. Unaenda huko kwenye Umoja wa Mataifa, Umoja wa Mataifa wanakuambia sisi hatujui. Unaona? Hii ndio inasema kwamba utawafuata wapenzi wako, lakini wapenzi wako watakuwa na msaada.
Hatakuona.
Ndipo utakapokumbuka mume wako wa kwanza. Ndio maana Biblia kuna sehemu inakwambia remember your first love. Sasa hivi ndio tunakumbuka mapenzi yetu ya kwanza, Mungu wetu aliyetutoa Misri, hawa Baashem ya Washai. Ndio maana sasa hivi unaanza kuona mataifa wanapata shida. Unaona, unaanza kuona njaa, unaanza kuona vita, unaanza kuona magonjwa. Kwa nini? Kwa sababu tumemrudia Mungu wetu. Mungu ataanza kuwaonyesha. Ndio maana sawa na wewe unapoenda kumchukua mke wako huko, unaenda kumkomboa mke wako huko, alikuwa ametekwa na nani huko. Utaenda tu unafika, mchukue mke wangu tuondoke. Utahakikisha ile jamaa arudi tena. Ndio kinachoendelea sasa mataifa hawa. Mungu atahakikisha hao mataifa hawanyanyuki tena kututawala. Na hiyo itatokea kwa njia ya vita tatu ya nyuklia.
Au kwa Kiingereza tunasema thermonuclear war. Hasa hiki kichwa cha mataifa ambacho anajiita Marekani sasa hivi, au kwenye Biblia anaitwa Babeli, atatandikwa na mabomu ya nyuklia milioni inaitwa milioni 200 mpaka utasahau Washington iko wapi.
Milioni 200.
Nadhani utakuwa utaenda kusema kwamba Washington ngoja tukafanya ile, unasema kwamba tukafanya utalii tuone Washington ilikuwaga wapi zamani. Kuna kitu kama hicho. Tuendelee.
Kwa maana hali yangu ya zamani ilikuwa njema kuliko hali yangu ya sasa.
Hali yangu ya zamani ilikuwa njema kuliko hali yangu ya sasa.
Maana hakujua ya kuwa mimi ndiye aliyempa ngano na divai na mafuta na kumwongezea fedha na dhahabu walivyovitumia kwa ajili ya Baali.
Na mafuta.
Basi kwa ajili ya hayo nitaitwaa tena ngano yangu kwa wakati wake na divai yangu kwa wakati wake, nami nitamnyang'anya sufu yangu na kitani yangu kwa kumfunika uchi wake, vya kumfunika uchi wake. Na sasa nitaifunua aibu yake mbele ya macho ya wapenzi wake.
Kwa hiyo tulianza na Isaya 3, tumekuja hapa sasa. Hapa tunaongelea wanaume wa taifa la Israeli. Kwa hiyo tuko tunaongelea mwanamke wetu. Uliona wanawake wetu wamenyang'anywa yale mapambo yote. Na sisi tulinyang'anywa hayo mapambo kiroho. Kwa hiyo namna unavyowaona wanawake wetu ambao walivyokuwa sasa hivi kwa wa ajabu, ndivyo Mungu anavyotuona sisi. Unaona? Kuna watu wengine sasa hivi hataki hata kusogelea mwanamke kwa sababu hiyo wanasema hii ni instead of sweet smell stink. Unakutaga tu mwanamke ananuka mdomo, mwanamke ananuka kwapa, mwanamke ananuka nini, mara ana fungus, ana magonjwa, ana nini, huko huko. Kama kuna jamaa mmoja alikuwa analalamika, yani kila nikiongea na demu wangu yani anaumwa tumbo, analisha, ana nini. Akawa anasema kwamba sasa kila mtu si abaki na kualisha kwake. Alafu wanawake ndio magonjwa yao wawe analisha tumbo nini nini, sijui fungus nini, UTI, yani mambo ambayo yani yanakukera.
UTI haziishi.
Ukiwa pale nyumbani unakeleka. Kama Ruva jana alipokuwa anatembea na mke wake, mimi nilikuwa naona yale ni mateso. Yaani unakeleka. Yaani hivyo unavyokeleka na Mungu na yeye ndo anakeleka. Unaona? Kwa hiyo hii ni comparison hii. Hivyo ni ujue kwamba Mungu si Mungu wa mchezo. Ndio ile tukarudi sasa kwamba nywele ni fahari ya mwanamke. Kwa hapa Mungu napo ameomba ametunyang'anya nguo zetu. Kwa hiyo ile fahari yetu haipo tena. Sasa hivi hatuna hata hekalu la kumwabudu Mungu. Wewe unaishi hauna hekalu. Taifa la Israeli mnaishi hauna hekalu. Ukienda kwenye Makabayo, babu zetu walienda kupigana kwa sababu ya hekalu. Kwa sababu unapokuwa hauna hekalu hauna nchi. Ndio maana yake. Unapokuwa hauna hekalu hauna nchi. Unapokuwa hauna hekalu hauna uhuru. Ndio maana mataifa hao wanaenda kupigana, umeweka sijui maanini tunasema sijui unaenda kupigania katiba. Kulinda katiba kwa mfano kama kwenye katiba ya Marekani wanakuambia kwamba unaruhusiwa kuchukua silaha kwenda kulinda kutetea katiba yako. Kwa sababu katiba yao wao ndio nchi yao. Sisi nchi yetu ni hekalu. Kwenye hekalu kule utakutana na makuhani. Ukutana na makuhani watakufundisha katiba yetu ambayo ni sheria. Usipokuwa na hekalu utafundishwaje sheria? Usipofundishwa sheria utatenda dhambi, usipotenda dhambi utaishia kwa mtumwa. Ndio maana babu zetu Makabayo walienda kupigana kutetea hekalu. Unaona? Tumenyang'anywa vitu vyote tulivyokuwa navyo. Unakuwa sasa hivi unaona tu wanaume wanakatika, wanaume
Kwa machinga machinga.
mwingine amekuwa mashoga, mwingine amekuwa kama kuna jana kuna jamaa tulikuwa tumesimama pale na Drizo. Nilikuwa nyuma ya fence. Pale pale tulipoenda kula ugali jana, nilikuwa nyuma ya fence. Ni majamaa alikuwa ametoka hospitalini huko amekosa chakula, kwa sababu amekuja kule wayapikie. Alipokuita, "Ijia hela ulipe chips." Mpaka Drizo akasema, hapa.
Wa kiume. Hadi Kristo akaogopa
Nikasema hapa. Sawa, unaweza kuwa ni sauti yako lakini
kwamba ni voko kodi.
unaona tukofikia sasa. Aibu kubwa. Wewe unakuwa na pesa nyingi lakini ukienda Ulaya huko unadhalilishwa. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni mtumwa. Mtu endelee hapo, tunaweza tusimalize.
Basi kwa ajili ya hayo Na sasa nitaifunua aibu yake mbele ya macho ya wapenzi wake,
Mbele ya macho ya wapenzi wake, mataifa yote.
wala hapana mtu atakayemwokoa katika mkono wangu. Tena nitaikomesha furaha yake yote na sikukuu zake na siku zake za mwandamo wa mwezi na sabato zake na makusanyiko yake yote yaliyoamriwa.
Kwa hiyo kwa maana nyingine inamaanisha nini?
Hatuwezi hata kutunza sabato.
Kwa maana nyingine inamaanisha kwamba ile iliyosema kwamba hakuna mtu atamuokoa kwenye mkono wangu, inamaanisha kwamba wewe unapokuwa unajaribu kutengeneza uchumi wako ili uwazidi wa magharibi, ni sawa na unajaribu kupigana na Mungu. Ulionaje Libya? Mungu ana nyundo yake ambaye ni Esau. Hiyo ni Zaburi 17, sijui Zaburi 17:3. Hem, twende hapo tukaangalie. Esau ni nyundo ya Mungu.
17 hiyo haisemi mtu.
Hebu ngoja. 17:13.
E Bwana, usimame umkabili, umwinamishe kwa upanga wako, niokoe nafsi na mtu mbaya.
Sasa tusome kwa Kiingereza, nakwambia arise O Lord, disappoint him, cast him down, deliver my soul from the wicked. Huyo ni nani? Wicked ni nani? Esau. Which is thy sword. Kwa hiyo Esau ni panga la Mungu, Esau ni nyundo ya Mungu. Mkileta tu kielele, anaiamsha kule nyundo, inakuja kutwangilia mbali. Mmejifanya sijui mna kauchumi kazuri, unashangaa tu rais wenu amekufa. Au ameleta machafuko fulani hapa. Nyundo ya Mungu na iko tayari muda wote. Unaona Libya walivyojifanya sijui wana kauchumi gani, Mungu akaamrisha tu nyundo yake. Mtu pekee ambaye anaweza kumuondoa Esau madarakani ni Yahawashai peke yake, sio sisi, sio sijui tumepata sijui msomo nani rais aliyesoma Harvard au ana ujasiri, ana ujasiri mwingi. Hamna. Wewe unapojaribu kuwa na uchumi mzuri kuzidi Esau, unapigana na Mungu, unaenda kinyume na Mungu. Ndio maana kwenye kitabu cha Warumi 13 inakwambia kwamba itii mamlaka iliyowekwa na Mungu. Itii mamlaka iliyo juu yako, kwa sababu hiyo mamlaka imewekwa na Mungu. Hiyo mamlaka alikuwa anaongea na nani? Esau. Unaona wakina Malcolm X na wakina Martin Luther King walikuwa wanajifanya sijui ni Black Civil Rights Movement, wako wapi? Hawapo. Wakina Kwame Nkrumah, kina Nelson Mandela waligeuza ile jamaa likawa shoga kabisa. Kina Nyerere amekimbia akaacha ofisi.
Kanyang'anya mke wake kina Nelson Mandela.
Wakanyang'anya na mke wake. Esau huyo ana kiburi chake. Esau ana kiburi sana. Huyo ni Mungu. Wewe unajifanya una kiburi, Mungu anakuonyesha ana kiburi zaidi kwa kupitia Esau.
Nyundo yake.
Unaona? Na watu tukiongelea mambo ya Nyerere watu huwa hawapendi. Nyerere alikimbia nchi. Nashangaa kwa nini ni baba wa taifa, alimwachia Mwinyi. Baada ya Usoviet kuanguka, Nyerere akaona hapa hamna kitu, kwa sababu alikuwa analazimisha tu wa jamaa. Akamwachia nchi Mwinyi, nchi ilikuwa ishakuwa ngumu. Ndio maana Mwinyi akapata jina la mzee wa ruksa.
Haruhusu.
Akaanza kuruhusu ubepari kidogo kidogo, watu wanajimilikisha kitu. Zamani kipindi hicho ilikuwa uruhusiwi hata kumiliki bati. Watu wakaanza kununua mabati, watu wakaanza kujenga nyumba. Kipindi cha Mwinyi, Nyerere amekaa ametulia, kwisha habari yake na akili zake zote. Esau. Turudi kule kwenye Hosea. Kwa hiyo Esau ni panga la Mungu. Hata haya magonjwa. Kwa mfano kama nikiongea na Liasani, alisema kwamba hii corona bwana ni gonjwa iliyotengenezwa na Mungu, iliyotengenezwa na watu. Kwa hiyo huu sio unabii. Esau ni panga la Mungu. Maana ya upanga ni kitu chote kinachoangamiza. Hata haya magonjwa ya mlipuko ni upanga wa Mungu huo. Twende.
Nami nitaiharibu mizabibu yake na mitini yake ambayo alisema, hii ndiyo ujira wangu niliopewa na wapenzi wangu. Nami nitaifanya kuwa msitu na wanyama wa mashamba wataila.
Rasilimali. Wanyama inamaanisha ni mataifa. Wanyama wa mashamba, the beast of the field, inamaanisha mataifa.
Rasilimali yako yote, vigesi sijui nini ambavyo vina, kama ukimiliki gesi nyingi inawatosha kabisa kuishi maisha mazuri. Lakini wapi tuko wapi? Ndio maana ili watu wakiwa wanalalamika kwa nini watu maisha hayawi mazuri, mimi huwa nasemaga kimoyomoyo, hili swala ni spiritual. Lazima uwe na macho ya kiroho kuweza kuliona. Ni kuna nani sijui ni Teli yule alisema kwamba swala la umaskini wa Afrika ni swala la kiroho. Watu huwa wanachekaga, ni swala la kiroho kweli. Wewe hauwezi ukawa na dhahabu zote zile kama Kongo ukashindwa kuendelea. Hata kama viongozi wenu ni vilaza kiasi gani au ni wanaiba kiasi gani, wewe utaiba mlima wa dhahabu.
Ni vilaza.
Ule mlima uliogunduliwa Kongo, mlima wa dhahabu, Esau akaja tu pale akachukua vitu vyote. Hauwezi kuendelea kwa sababu hauna nguvu. Ni sawa na unapokuwa na mwanamke mzuri, huwezi kuwa naye wewe. Unakuwa na mwanamke mzuri mtaani, atachukuliwa tu, hauna nguvu. Kuwa na mwanamke unahitaji akili gani? Atachukuliwa. Ndio hapa Mungu anakutolea mfano wa mwanamke hapa ili uweze kuelewa. Yaani ni mfano wa mwisho. Achana Wakristo wanafundisha mambo ambayo watu huwezi kuelewa. Mungu anakuambia mfano ambao unatokea nyumbani kwako. Tuendelee.
Nami nitamwadhibu kwa sababu ya siku za Mabaali aliwafukuzia uvumba, hapo alipojipamba kwa pete masikioni mwake na kwa vito, asema Bwana. Kwa hiyo angalia, mimi nitamshawishi na kumleta nyikani na kusema naye maneno ya kumtuliza moyo. Nami nitampa mashamba yake ya mizabibu toka huko, na bonde la Akori kuwa mlango wa tumaini, naye ataniitikia huko kama siku zile za ujana wake na kama siku zile alipopanda kutoka nchi ya Misri.
Sasa hii inaenda kwenye ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo hii inasema kwamba Mungu atawasamehe, atamsamehe mke wake, atamrudia tena, ndoa itaendelea. Ndio maana kwenye mara nyingi anakuambia Yesu alipokuwa anatolea mifano, alikuwa anatolea mifano ya bwana harusi. Bwana harusi kwa sababu ni harusi, ni harusi. Mungu alitupa talaka, harusi tena mpya ambayo sasa itakuwa kati ya kanisa na Yesu, ambaye Yesu akimwakilisha Mungu. Yesu ndo the bridegroom, sisi ndo the groom. Wale 144,000. Ndoa ni ufalme wa mbinguni. Siku ya sherehe ya ndoa ni pale Yesu atakaporudi. Kwa hiyo Mungu atatusamehe tena, na sisi kwenye ufalme wa mbinguni tutaishi na wanawake wetu. Hatutasema kwamba nyinyi bwana mlikuwa mnatunyanyasa sana na Esau. Kwa sababu sisi tulimkosea Mungu. Unaona, wewe hauwezi ukawafukuza hao wanawake kwa sababu na wewe ulimkosea Mungu, na Mungu naye atakwambia na kwa nini na wewe ulinikosea. Kwa hiyo itabidi utulie tu. Tena kuna wengine wataweza kuwagundua kabisa huyu ni fulani kwenye ufalme wa mbinguni, lakini utaweza kufanya nini? Kwa hiyo Mungu atalisamehe taifa la Israeli tena. Kwa hiyo hii hapa ilikuwa wanakuambia kanisa ndio nini, ndio nini, tunasema kama ndio nini? Ndio bibi harusi. Ni uongo. Unatakiwa usome kitabu cha Hosea uweze kujua kanisa hili, hii ndoa kati ya Yesu na kanisa hili. Kanisa lilikuwa linaongelewa hapa ni taifa la Israeli. Kwa sababu hapa anasemaje? Kwamba atawasamehe kama mwanzo. Kwamba Mungu ataenda kumchukua mke wake na kumsamehe, ataishi naye kama mwanzo, atamrudishia vile vitu vyote alivyompa. Kwa hiyo hii ilikuwa haiongelei kanisa kwa sababu kanisa halikuwepo miaka 2000 iliyopita zamani. Kwanzia Yesu alipokuja kwenda nyuma huko. Kwa hiyo hapa alikuwa anaongelea taifa la Israeli. Taifa la Israeli ndio mwanamke wa Mungu. Taifa la Israeli ndio bibi harusi wa Yesu. Kwa hiyo Yesu alipokuja alikuja kama mshenga. Unaona? Wewe unawezaje kuwa mshenga alafu bwana harusi hujamuona? Hiyo nayo ni maana nyingine kwa nini Yesu alitakiwa au yeye ndo alikuwa na uwezo wa kutukomboa sisi. Kwa sababu yeye anamjua bwana harusi ambaye ni Mungu. Alikuja kama mshenga afu baadaye atakuja kama bwana harusi. Kwa sisi tutaolewa na Mungu milele. Hilo ni swala gumu kulisema, lakini ndio hivyo.
Tena siku hiyo itakuwa, asema Bwana, utaniita Ish.
Ish mme.
Ish maana yake ni mume wangu. Utaniita Ish, wala utaniita tena Baali. Baali maana yake ni bwana wangu. Kwa maana nitayaondoa majina Mabaali kichwani mwake,
Majina ya Baali, ma Yesu Kristo ni Mwokozi, sijui nani.
wala hawatayataja tena kwa majina yao.
Kwa hiyo ni muhimu kumtaja Mungu kwa jina lake.
Useme tu Mungu, Mungu nani? Kuna Mungu wengi, kuna Baali, kuna nani, kuna Ashera.
Nami siku hiyo nitafanya agano na wanyama wa mashamba kwa ajili yao, tena na ndege wa angani,
Hawa ni mataifa watatutumikia.
tena na wadudu wa nchi, nami nitavivunja upinde na upanga na silaha vitoke katika nchi, nami nitawalalisha salama salimini.
Ufalme wa mbinguni,
Nami nitakuposa uwe wangu wa milele,
nitakuposa uwe wangu wa milele,
nami nitakuposa kwa haki, kwa hukumu na kwa ufadhili na kwa rehema.
kwa hukumu na kwa ufadhili na kwa rehema, kwa haki.
Nami nitakuposa kwa uaminifu, nawe utamjua Bwana. Tena itakuwa siku hiyo mimi nitaitika, asema Bwana, nitaziitika mbingu, nazo zitaitikia nchi.
Kwa hiyo hapa ilikuwa inaenda ile ndoa ya kwanza. Sikiliza, ile ndoa ya kwanza ilikuwa ni agano la kale, ndoa ya pili ni agano jipya. Hiyo nayo inamaanisha kwamba agano jipya ni kwa ajili ya Mungu na wana wa Israeli tu, Ambayo hiyo itakuwa na Yesu sasa.
Nayo nchi itaitikia nafaka na divai na mafuta, nayo yataitikia Yezreeli.
Hapa sasa anaongelea ufalme wa mbinguni. Hii tena sio kwamba hii ilikuwa inaongelea Bwana haya ni mafumbo. Tutakuwa ufalme wa mbinguni utakuwa hapa, kwa hiyo tutakuwa tunalima kabisa. Tofauti na wao wanakuambia tutakuwa huko tunaimba kwaya, tutakuwa tunalima. Divai nini, utaona divai, utakunywa divai, utafanyaje, utalima mashamba yako yatakuwa mengi. Utakuwa na wanawake wengi pia. Tuendelee.
Nami nitampanda katika nchi kwa ajili yangu mwenyewe,
Katika nchi inamaanisha ni hapa hapa duniani,
nami nitamrehemu yeye asiyepewa rehema. Nami nitawaambia wale wasiokuwa watu wangu, ninyi ndinyi watu wangu, nao watasema, wewe ndiwe Mungu wangu.
Ngoja hapa tuende kwenye nani? Tuende kwenye Biblia ya Kiingereza. Hosea 2. Hosea 2:11 23. Nasema, and I will sow her unto me in the earth, kwamba nitampanda katika dunia. Hiyo ikimaanisha ufalme wa mbinguni utakuwa hapa hapa duniani. Akwambia, and I will have mercy upon her that had not obtained mercy, and I will say to them which were not my people. Hii inamaanisha tulipopoteza utaifa wetu tukawa sio wana wa Mungu tena. Sasa hivi tena mataifa ukisema sisi ndio wana wa Mungu, anakuambia nyinyi sio. Ndio maana kuna sehemu inawaambia in a place which was said you are not my people. Hebu ngoja niangalie. In a place where you said you are not my people. Ngoja tuende kwenye ni Hosea hii hapa, hii ni Hosea 1:10 ili tuone kwamba said no, ilisema kwamba sio watu wangu. Hosea 1:10.
Tena itakuwa ya kwamba hesabu ya wana wa Israeli itafanana na mchanga wa bahari usioweza kupimwa wala kuhesabiwa. Tena itakuwa badala ya kuambiwa ninyi si watu wangu, wataambiwa ninyi ndiyo wana wa Mungu aliye hai. Na wana wa Yuda na wana wa Israeli watakusanyika pamoja, nao watajiwekea kichwa kimoja, nao watakwea watoke katika nchi hii, kwa maana siku ya Yezreeli itakuwa kuu sana.
Unaona kwamba kwenye point ni kwamba kwenye ile sehemu waliosema kwamba sisi si wana wa Mungu ni wapi hapa Marekani? Marekani ukitaka upate vita kubwa wewe sema kwamba sisi ndio wana wa Israeli tu. Katika hiyo hiyo sehemu mataifa watasema kweli nyinyi ni wana wa Mungu aliye hai, kwa mambo ambayo Mungu atayafanya siku zinazokuja. Mungu ataigeuza hii dunia, utaisahau. Alifanya hivyo kwenye corona, akafunga ndani ya mwezi mmoja tu akafunga dunia yote. Utegemee kuona mambo kama hayo mengi yakitokea hizi siku zinazokuja. Kwa hiyo hili ni swala la tunasema kwa Kiingereza controversy of Zion.
The controversy of Zion. Hili swala la nani ni wana wa Israeli, hiyo limekuwa ni controversy. Ni swala lenye utata na linalovutia. Na mambo yanayoendelea duniani ni kwa sababu ya hii the controversy of Zion. Na matajiri wa hapa dunia wametumia mabilioni kuficha kwamba sisi ni wana wa Israeli. Hiyo ndo siri kubwa ambayo ilifichwa vizuri sana hapa duniani, lakini hawakujua kwamba kitakachotufanya tujue sisi ni wana wa Israeli ni Roho Mtakatifu, sio vitabu. Mimi nilijua ni mwana wa Israeli sio kwa kusoma vitabu, ni kwa kusikia Injili. Kumbukumbu la Torati 28 ikasoma pale nikasema kweli Bwana sisi ndo wana wa Israeli. Isaya ya 3 ukisoma pale unajua kabisa sisi ndo wana wa Israeli sasa. Hakuna taifa jingine lenye mambo kama hayo. Unaona? Kwa hiyo hapa tumefikia mwisho, tunamaliza kwa kumpa sifa na utukufu ni Yahawa Baashem Yawashai Baashem Raka Kadashi.
Ni Ahawa Bashem Yahashai Bashem Kada Kada.
Kwa hiyo tukutane tena wiki inayokuja.